Leo bwana, nimepata fursa ya kwenda katika kisiwa cha Bezi. Bezi ni wilaya Ilemela mkoani Mwanza, na hapa tunaingia kwenye kivuko cha MV Ilemela. Hapa tupo Kayenze, kwa hiyo tutapandia feri kutokea hapa Kayenze. Unaweza ukaona fukwe hii ya Ziwa Victoria. Mitumbwi hii yote ni kwa ajili ya wavuvi. Kwa hiyo wavuvi wa samaki, dagaa, kama unavyoona kuna magari ambayo yanakuja kuchukua mzigo. Hali iko namna hii. Sawa. Kwa hiyo tunaenda Bezi. Mimi naitwa JB Pazo. Hii ni BMG Online TV. Twende tukaone kisiwa cha Bezi. Kwa hivyo nitakupa update tukiwa tunaelekea Bezi na MV Ilemela. Hapa ni shapanda juu ya feri MV Ilemela. Kama ambavyo unajionea. So unaweza kukaa huku juu ama unaweza kukaa chini, lakini huku ni kwa ajili ya manahodha wetu. Unaweza kukaa huku nje, unaweza kukaa ndani. VIP abiria 60 wanaingia humo ndani, lakini wengine wanaweza kukaa huku nje. Vifaa kwa ajili ya usalama vinakuwepo hapo. So hili ni Ziwa Victoria, na muda si mrefu tutakuwa tunaianza safari yetu kuanzia hapa Kayenze kuelekea kisiwa cha Bezi. Safari kutokea Kayenze Ilemela mkoani Mwanza kuelekea kisiwa cha Bezi inaendelea. Kama unavyoona tumetoka kule, Kayenze na sasa tunaelekea Bezi. Usafiri tunaotumia ni feri MV Ilemela, na ninakuletea view kutokea eneo la juu kabisa la feri hii. Kuna VIP kwa juu, halafu kuna eneo lingine huku chini. Tuendelee kujionea. Kwa hiyo nitakuonyesha hadi tunafika kisiwa cha Bezi. Mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea na safari yetu kutokea Kayenze kuelekea kisiwa cha Bezi, jambo la kufurahisha ni kwamba nahodha wetu kwa siku ya leo basi ni mwanamama. Hakika wanawake wanaweza. Na tukiwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake, nikaona kwamba hii inatia hamasa na tija kubwa kwa wanawake, lakini pia mabinti ambao wako shuleni, vyuoni, basi kuwahamasisha kuendelea kusoma masomo haya ya sayansi ambayo pia ni moja ya sifa inayoweza kufanya ukawa nahodha. Faulu vizuri masomo ya sayansi bila kusahau geography ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea kisiwa cha Bezi, nimefarijika sana kukuta mwanamama ndiye ambaye anaendesha chombo hiki cha MV Ilemela. Hakika ni jambo jema sana na la kupongeza. Na tukiwa tunaelekea na safari yetu, hakika kila mmoja anavutiwa sana na kazi hii ya nahodha hapa MV Ilemela. Na nikasema ni vizuri basi nikakuletea updates kupitia BMG Online TV ili kujionea namna ambavyo pia akina mama hawako nyuma katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo.
Inawezekana siku moja ukafika hapa Kayenze ukiwa unaelekea labda Ukerewe ama kisiwa cha Bezi na ukapanda feri hii ya MV Ilemela, basi sio vibaya kama utamuulizia nahodha wetu wa leo Saida Saidi Hailalahi ambaye leo ndiye nahodha wetu, na ukaweza kumpa pongezi zake kwa hiki ambacho anakifanya akiwa kama nahodha. Ni miongoni mwa manahodha hapa MV Ilemela. Amefanya kazi katika vivuko mbalimbali. Amefanya wakati wa kivuko cha kule Kigongo Busisi, amefanya wakati wa kivuko cha MV Nyehunge na sasa yuko hapa MV Ilemela. Mwanamama shupavu kabisa Saida Saidi Hailalahi. Pongezi sana kwake, na kama ambavyo unaona akiwa anachapa kazi kweli kweli. Tuendelee na muda si mrefu tutakuwa tunakaribia kisiwa cha Bezi. Tunaendelea kuitafuta Bezi kama ambavyo unajionea. Mimi kazi yangu ni kukuletea updates kuhusiana na safari hii. Mtazamaji, safari yetu ya kutoka Kayenze hadi hapa kisiwa cha Bezi ndiyo imekamilika hivi. Ni safari ya takribani saa moja kutokea Kayenze hadi hapa Bezi, na nikujuze tu ya kwamba nimepata fursa ya kuja kushuhudia hafla ya uzinduzi wa mradi wa kufunga umeme jua ama kufunga mifumo ya umeme jua maeneo ya visiwani kwa bei ya ruzuku, ruzuku ambayo inatolewa na serikali. Na hii leo basi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati Salome Makamba atakuwa hapa na wenyeji wake watakuwa ni wakala wa umeme vijijini REA kwa ajili ya shughuli hii ya kuzindua mradi wa kufunga umeme wa mfumo kufunga mifumo ya umeme jua maeneo ya visiwani kwa bei ya ruzuku. Kwa hivyo tutapata wasaa huo wa kukuletea taarifa hiyo kutokea hapa Bezi. Na haya ndiyo mazingira ya kisiwa hiki cha Bezi, miongoni mwa visiwa ambavyo vina uchumi wa kibiashara katika mazao ya samaki na dagaa hapa mkoani Mwanza. Mimi naitwa GB Pazo, endelea kufuatana pamoja nami. Tumewasili tayari kisiwa cha Bezi hapa Ilemela mkoani Mwanza, na kama ambavyo nilikujuza kwamba hii leo tuko hapa kwa ajili ya hafla ya uzinduzi wa mradi wa kufunga mifumo ya umeme jua maeneo ya visiwani kwa bei ya ruzuku, ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Salome Makamba, naibu waziri wa nishati. Kwa hivyo siku ya leo wakala wa nishati vijijini REA anatukutanisha hapa kwa ajili ya zoezi hilo. Kama ambavyo unamuona meneja wa REA kanda ya Ziwa naye yuko makini kabisa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri.